Namna ambavyo game ilikuwa inaendelea na ilikuwa inaonyesha kama Yanga ingepoteza kwa sare. Wewe ulikuwa unajisikiaje na goli lilivyoingia ulijisikiaje?
Mimi sijasikia vizuri kwa sababu mimi simwombei mtani mazuri. Mimi namwombea mabaya ili mimi nipate kukaa juu pale. Ila njia ipo, naamini mechi ijayo na Mungu ataonesha njia.
Kabla hujaja mechi haijaanza, huyu mwenzako ulikuwa unamwambia kitu gani?
Huyu anajua mpira wake mbovu. Anajua mpira wake mbovu, hana shida. Nishamwambia leo utoki. Sasa bahati bahati tu unajua wazee wa hivi hivi kidogo tunawajua.
Na goli lilivyoingia ulimwambia nini?
Bwana, cha kwanza kabisa huyu ni ndugu yangu kabisa yani. Nashukuru sana kukaa naye kwenye interview pamoja na yeye. Niseme tu kwa maana kwamba wao kama Simba wao wako kama vile status ya WhatsApp. Unajua status ya WhatsApp haidumu zaidi ya masaa 24. Ikifika masaa 24 inapotea. Wamekaa pale kwenye baridi kwa muda mfupi sana. Hata masaa 24 sidhani kama ametimia, wamepotea. Yaani wao kama status tu ya WhatsApp.
Ya koni namba 3 sababu Azamu ana mechi moja.
Nawaambia, naendelea kuwaambia, tulifungwa mara ya mwisho na Azam, wakasherekea sana. Azam baada ya kufunga tukakaa mechi 49. Sisi tumefungwa na EF. Tumefungwa na EF leo. Tumefungwa na EF ile juzi. Leo tumeanza tena upya. Sasa hivi wanatakiwa kuhesabu 60 mbele. Hatutofungwa tena. Hatutofungwa tena.
Bwana, hii inakuumiza hii maneno ya ndugu yako.
Mimi hainiumizi kwa sababu anasema mimi hainiumizi kwa sababu anakwambia hata Iringa sometimes kuna joto. Kwa hiyo ili baridi wanalipata sasa hivi wasibweteke. Hata Iringa baadaye kunakuwa kuna joto.
Yaani mimi nataka niwaambie kwanza.
Lakini sawa, wewe unamzungumziaje nani Faisal Salum baada ya kufunga lile goli?
Faisal ni mchezaji mzuri, ana kiwango kizuri na ni mkombozi wao tuseme. Ila Azam kule wanasema mchawi pesa. Anaondoka yule. Anaondoka.
Hawezi kuondoka Faisal. Nataka niwaambie hawa Simba hao wenyewe hizi jezi hao. Yaani wenyewe ni sawa sawa na mtoto aliachiwa pesa akija mamako mpe, kwamba hawana umiliki. Na ninachotaka kuambia mtoto wa Dar es Salaam hawezi kuishi Njombe. Mbona kule kuna kileleni kuna baridi, kwa hiyo kuna wenyewe ambao ni Young Africans. Tunataka kuambia safari hawa Prison waliahidiwa hela, wamekamia, lakini mwisho wa siku wameachia. Hii ligi watu achie Young, tumeanza unbeaten upya na hatuachii mpaka zifike 100 safari hii.
Ninyi asanteni sana jamani.
Alafu ni hivi.
Asanteni sana.
Msimamo kidogo. Msimamo hapo unasema kwamba nani anaongoza? Nani anaongoza hapo?
Pointi moja.
Pointi ngapi?
Pointi moja.
Ndio, pointi moja.
Unajitamba.
Si bado mchezo mmoja. Si bado
Bwana, asanteni sana. Asanteni sana.
Poa poa.